Imani. Amen. Ni rahisi kusisimka tukiwa wote. Hebu jifunze kuishi kwa imani. Biblia inasema katika Waebrania 10 mstari wa 38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nenda ukafanye mambo makubwa kwa imani. Sisi tulitoka Dar es Salaam kwenda kwenye huduma tukiwa na 5,000 kuanzisha huduma kwa imani, lakini leo tuna makanisa makubwa kwa sababu imani ni mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu kufanya mambo makubwa. Mungu awabariki sana. Karibuni Morogoro. Nipo Kihonda karibu na daraja la mwendokasi. Mungu awabariki. Lakini Bishop, kwa heshima yako naomba, jana kuna mahali niliitwa kwenda kuombea eneo linauzwa. Tunapokuwa na maono makubwa kama haya, inawezekana huko hapa una maono ya kutaka kiwanda, kujenga kampuni. Ukishuka hii barabara yale maeneo ya Ipogoro pale kuna sheli moja inaitwa Puma. Wangapi wanaijua ile sheli ya Puma? Kuna familia moja ambao iliniomba nikafanye maombi pale. Ile familia ndugu zao wengine wako Morogoro. Kwa hiyo lile eneo la Puma, nyuma ya Puma, na wao ndio waliouza ile eneo ambalo wamejenga sheli. Kwa hiyo inawezekana huko hapa una maono, baba yenu ana maono makubwa, anataka watu ambao wanaenda kuzalisha uchumi mkubwa. Lile eneo pale jana waliniita, nimeenda kufanya maombi, wanaliuza. Unayetaka kuwekeza kampuni, hoteli, vitu gani, lile eneo linauzwa. Ukiwa unahitaji, namba yangu ya simu.